Matajiri wale mliokuwa mnataka kuwekeza, mnaotaka kuwekeza sehemu ambayo imetulia, nyumba ambazo zina maeneo makubwa, nyumba za kupangisha. Nimekuletea nyumba ya biashara hii, ina jumla ya vyumba 11. Hii hapa jumla ya vyumba 11. Alafu kwenye bei sasa, hii nyumba haina bei, inataka milioni 32 za Kitanzania. Ukubwa wa kiwanja ni square mita 500, ina jumla ya vyumba 11 na vyote vimekaa kibiashara. Chumba cha kwanza, chumba cha pili, lakini bila kusahau hapa kuna chumba na sebure. Hii hapa hii. Hapa kuna chumba na sebure tajiri. Marekebisho yake ni so mengi sana hapa, labda kupiga gypsum juu, zimekaa mkao wa kupangisha, yani mpangilio wa kibiashara tajiri kama mnavyoona. Afu bei ni ya kutupa. Hapa niko Chamazi Mbande, gari inafika paka hapa na unaweza ukaweka parking ya gari. Kuna nyumba kubwa na vyumba dogo, jumla kuna vyumba 11 tajiri. Wale wawekezaji bado hujachelewa. Bado hujachelewa, mali bado ipo hii hapa. Ukubwa wa kiwanja ni square mita 500. Unaweza ukaja ukakarabati hapo kaendelea kuchukua kodi, na jumla ya vyumba 11 tajiri. Matajiri, nikisema mpira wa kufa basi namaanisha kwa bajeti hiyo nyumba hii kama unakuja kuiokota tu kwa wale wawekezaji, yani hapa nimewalenga wale wawekezaji mnaotaka kuwekeza, njooni mwekeze, au watu wenye familia kubwa sana wanakuja kuwekeza hapa. Milioni 32 na maongezi yapo, yani zingatia milioni 32 na maongezi yapo. Njooni kukutanisha na mhusika mje kufanya biashara. Hiki ni chumba, lakini bila kusahau hii nyumba bwana, jiko ina public, yani na kila sifa kama unavyoiona. Nyumba ina vyumba vikubwa, imekamilika, haina kipengele tajiri.